Na kwa kuwa mimi ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, msaidizi wa karibu katika wizara hii inayosimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, maelekezo yako ambayo umekuwa ukiyatoa kuwasikiliza wananchi, kwani wananchi ndio wenye nchi, na hii ndio sababu nilipopata nafasi ya kuaminiwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, nikairejesha wizara ya TAMISEMI kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye nchi. Kwa hiyo maelekezo ambayo mtakuwa unaendelea kuyatoa katika kila mkoa, na mimi nawaagiza wakuu wa mikoa kukaa mguu sawa, kuyapokea na kuyatekeleza, hasa kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua mara moja, kama ambavyo utatuelekeza katika maeneo hayo, ili tuongeze uhai wa chama chetu, ili tuongeze uhai wa chama chetu. Hatuna budi kushuka chini kwa wananchi, kusikiliza kero zao na kutatua kero zao mara moja. Hayo maelekezo itakuwa ni amri kwa serikali. Kwa hiyo na mimi ninawaagiza wakuu wa mikoa wote kokote utakopita, viongozi wote wa serikali popote utakapopita, kila mmoja kuwa makini na kufuatilia ziara zako katika mikoa husika, kule ambako unakwenda kuzungumza na wanachama, kuzungumza na wananchi, kupokea kero za wananchi na kwenda kutoa maelekezo ya kuzitatua kero za wananchi katika mikoa husika. Kwa tunakushukuru kwa maelekezo mbalimbali. Lakini kwa kuwa nimekusikia ukisema ukiwa na hofu kwenye baadhi ya maeneo ambako tumekwisha toa maelekezo na rais wetu ameendelea kutoa fedha nyingi katika sekta za elimu, na nimesikia kwamba ipo mikoa, ziko wilaya, wananchi wanapata changamoto, wakipeleka watoto wao shule wanaambiwa kuna michango, kuna masharti, na wanazuiliwa kupokea watoto katika mikoa hiyo, katika wilaya hizo. Tumekwisha fanya mkutano mimi na wakuu wa mikoa kupitia mtandao, na nilikwisha toa maelekezo kwa wakuu wa mikoa wote kuwasimamia wakuu wa wilaya, kuwasimamia wakurugenzi, kuwasimamia maafisa elimu mkoa na wilaya, kuhakikisha kwamba Rais Samia amekwisha toa fedha kwa Watanzania. Rais ametoa fedha watoto wasome bure kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari, kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Sasa maelekezo yangu kwa wakuu wa shule ambao hawajasikia maelekezo haya, nitakwenda mwenyewe ili nimuone huyo mkuu wa shule ambaye anakataa kumpokea mtoto kwa sababu ameweka masharti ya kutoa fedha. Ninatoa maelekezo tena. Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa bilioni 33.3 kila mwaka, kila mwezi, sio kila mwaka, kila mwezi anatoa karibu bilioni zaidi ya 700 kila mwaka ili watoto wasome bure, bure bila ada, bure bila ada. Sasa niwaombe wakuu wa mikoa, niwaombe wakuu wa wilaya katika maeneo yenu, mwende mkatatue changamoto hizi. Watoto wapokelewe bila masharti. Hayo ndio maelekezo yangu. Watoto wapokelewe bila masharti, kwa sababu tayari Rais Samia anatoa bilioni 33.3 kila mwezi nchi nzima, watoto wasome bure. Hayo ndio maelekezo yangu. Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa mlisimamie hili, wakuu wa wilaya mwende mkalisimamie hili, wakurugenzi wa halmashauri mwende mkalisimamie hili, na yule mkuu wa shule asiyesikia nitamuondoa mara moja. Ninarudia, nikisikia mkoa wowote, wilaya yoyote, halmashauri yoyote, mkuu wa shule amekataa kupokea watoto kujiunga na shule kwa sababu ya michango na kuleta kero kwa wananchi, mkuu wa shule huyo, afisa elimu ya wilaya, nitawaweka kando mara moja.
Nadhani nimeeleweka vizuri. Rais Samia amekwisha lipa ada, wazazi waleteni watoto shule. Asante sana kwa kunisikiliza.
CCM oye!